Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na mnakuja? Ah.
Salamu alaikum mzee.
Salama, na vipi hali?
Safi bwana.
Karibu sana.
Ah, sio kaza sijakuona bro.
Yes bwana, mimi nipo. Nipo bwana.
Tuwasiliane lakini.
Ya sahihi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo bwana hayajakaa sawa kwa upande wangu. Ndio maana nahisi hatuonani na kuna baadhi ya mambo kiukweli yananichanganya na yananifanya nakuwa na wimbi kubwa la mawazo, lakini naamini inshallah kila kitu kitakuwa sawa tu.
Sawa. Ila kuna jambo nitamani nikuulize kuhusu wale jamaa zangu uliokutana nao siku ile.
Wale niliokuta nao sawa sawa.
Yeah. Uliniuliza ukiwa na kwa mshangao mkubwa sana na ulikuwa na wasiwasi mkubwa sana sana juu yao. Shida ni nini kwani?
Kuhusiana na wale jamaa zako, kwa nini siku ile nilikuuliza? Unajua kuna kipindi bwana niliweza kupata ndoto, niliota. Hiyo ndoto yangu bwana ilikuwa ni ndoto ya kutisha sana, ambayo ndani yake niliweza kupata misukosuko na mitihani ambayo ilikuwa ni mikubwa sana. Na kiukweli mmoja wa watu ambao walikuwa wamenipa mateso ndani ya ile ndoto yangu ni wale vijana wawili ambao nimekukuta nao siku ile. Na si tu hilo tu, na kuna kipindi ama mara kadhaa, kuna kipindi nilikutana na uncle. Aliniita, alinipigia simu, tukakutana sehemu. Wakati namfuata uncle, huwezi amini, mmoja ya yule kijana niliweza kumkuta pale, lakini niliposogea alipotea katika mazingira ambayo mimi mwenyewe nilishindwa kuelewa. Nilishtuka kidogo, lakini hata nilipofika nikamuuliza uncle, kuna mtu ulikuwa naye hapa? Alikataa kwamba hajawa na mtu yoyote hapo. Lakini mbaya zaidi, kuna siku nilikuwa na appointment na mchumba wangu. Nimeenda tulipokuwa tumeahidiana kukutana naye, nimefika. Yaani wakati naingia pia nilimuona mchumba wangu alikuwa anaongea na simu, lakini mbele yake katika viti ambavyo vinafuata pale mbele alikuwa amekaa na watu wawili, na wale watu wawili ni wale jamaa zako ambao nimekutana nao juzi. Na niliposogea zaidi, huwezi amini wale watu walipotea. Na nilipofika katika ule mshangao, kwa sababu ni kitu ambacho hata kama ni wewe kitakushtua roho yako. Nilimchukua mchumba wangu na kukaa naye sehemu nyingine, na nikamuuliza hujakaa na watu maeneo haya? Akasema hapana na nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo mpaka sasa kiukweli bado sijajua nilitatue vipi, na linanifanya mpaka nakosa ujasiri na uwezo wangu wa kufanya kazi unapungua nikiwa ofisini.
Ah, inashangaza. Sijui kwa nini inatokea hivi.
Ni kweli bana, hata mimi mwenyewe bado sijajua nifanye nini, na ni kitu ambacho kimefanya hata uwezo wangu wa kufanya kazi ofisini umepungua, lakini kuna muda najishtukia hata nikiwa mwenyewe, kama hivi nipo ndani, kama ulivyonikuta hivi, kuna muda inaniletea mshtuko fulani. Yeah.
Hilo sijali. Mimi na imani itakuwa sawa. Tuangalie tatizo ni nini kwanza.
Tumuombe Mungu. Yes.
Mimi nakuomba kwanza niondoke.
Yeah.
Tutaonana nadhani baadaye.
Basi hamna shida.
Sababu na miradi na tutakuona.
Japo hujaingia hata ndani ukachukua maji kidogo.
Ah, maji bro, asante asante.
Basi poa, hamna shida bwana.
Haya, kwa mimi naondoka.
Bwana, tikiti zinapita hapo.
Ah. Haya bro, asante.
Haya, poa poa.
Karibu.
Sana. Shikamoo.
Marahaba za sasa.
Nzuri, nakuona upo hapo biashara.
Naniona karibu. Tupo tu mdogo mdogo.
Safi.
Umesha kunywa chai?
Tumeshakunywa muda.
Fadhali hapo. Niambie.
Shangazi, mi nimekuja hapa. Kuna jambo nataka unishauri.
Jambo gani tena mwanangu?
Unamkumbuka yule rafiki yangu Muksin?
Muksini, si yule kijana rafiki yako?
Huyo huyo.
Niko.
Ana shida, yaani anadai kwamba kwa sababu jana nimetoka kuonana naye. Anadai kwamba kuna mtu kila anapomuona, yaani yule mtu anapatwa anakuwa na hali fulani hivi ya uoga. Yaani anakuwa anamuogopa, muda mwingine mpaka anamkimbia. Sasa sijajua shida ni nini. Kwa sababu nilivyojaribu kumuulizia yeye, alisema hajui shida ni nini. Ndio maana nikawa nimekuja nikueleze wewe ili tuone ni jinsi gani tutamsaidia yule mtu.
Tatizo hilo ujue, huyo mtu ni nani na ana makusudi gani na Muksini, na kwa nini amuone Muksini amuogope? Inabidi tutafute njia tuweze kujua huyu mtu ni nani na ana makusudi gani na Muksini. Kwa maana tukikaa kimya, Muksini anaweza kuingia kwenye matatizo. Huwezi kujua huyu mtu ni nani na ana nia gani na kwa nini amuone Muksini amuogope? Tutafute njia tuweze kufanyaje kumsaidia Muksini, au unaonaje mwanangu?
Basi sawa shangazi.
Haya.
Haina shida.
Na vipi mambo yanaendaje huko nyumbani?
Naenda vizuri, hapa nilikuwa nataka niende nikapike pike chakula cha mchana.
Na mimi naona niko humu.
Karibu sana Ankara.
Asante sana bwana mjomba. Mambo yanaendaje?
Safi, namshukuru Muumba bwana.
Uko fresh kabisa?
Mimi namshukuru Muumba, nipo sawa.
Uko sawa kabisa yani?
Yaani nipo vizuri sana.
Hivi ankari, kwa nini juzi ulinikimbia?
Ni kweli anko, lakini mimi napenda kwanza nikuombe msamaha. Ni kweli nilikukimbia, lakini mimi naamini hakuna unachokijua kwa sasa ambacho hukijui kwa sasa kwenye maisha yangu kulingana na situation ambayo napitia kwa sasa. Kiukweli ni vitu ambavyo yani kuna matukio ambayo yanazidi kunitokea kila kuchwapo mpaka kiukweli nashindwa kuelewa. Juzi kukimbia ni kweli ilinipa mshtuko. Yaani unavyojiuliza wewe ndio vile ninavyojiuliza mimi. Kuna muda unaweza ukahisi kama ni comedy fulani, lakini kuna muda inakuja katika uhalisia. Sasa kiukweli nashindwa kuelewa.
Mimi mwenyewe sasa najikuta nashindwa kuelewa nifanye nini kwa sababu niseme kwamba uliwahi kunielezea ndoto, lakini sasa kama imekuwa wale ambao ulikuwa unaona kwenye ndoto unaanza kuwaona live, mwenyewe najikuta kabisa nachanganyikiwa yani. Sasa sijajua tuchukue hatua gani hapo mjomba.
Yaani anko, kiufupi tukifika katika swala la ni hatua gani tuchukue au ni kitu gani tufanye kwa ajili ya kujua tatizo ni nini, hapo ndo nabaki na mawazo yaliyo mengi. Kwa sababu hili nalokuambia ni kwamba kuna kipindi nilikupigia simu kwamba yule kijana wetu ambaye uliniunganisha naye, yule kijana yule, kuna baadhi ya mzigo na baadhi ya document nilikuwa nimempa niletee. Huwezi amini, nilipoenda kukutana naye nilimkuta bado anao wale watu,
Wacha we.
na bado nikamuuliza, naelewa eh? Vipi unawajua? Ananiambia nawajua. Na muda si mrefu hapa, zimepita dakika kadhaa, alikuwepo hapa kaja, na nimemueleza jambo kama hili ameshindwa kuelewa.
Sasa mjomba, hapo mimi kitu ambacho nakiona, ujue hilo ni jambo ambalo ni kubwa sana, ambalo hatupaswi tena kulifumbia macho, kwa sababu toka mwanzo uliwahi kunielezea kwamba unaona kwenye ndoto, lakini mwisho wa siku umeanza tena kuwaona sasa kwenye maisha yako ambayo ni ya kila siku. Sasa mimi ningeona tuangalie plani B.
Yani anko, unachozungumza ni sahihi sana. Ni kitu ambacho nakiwaza sana pia, kwa sababu ni kitu ambacho kinanifanya yani mpaka naona sasa hata kumhadithia mtu nashindwa. Unajua ni katika uhalisia ni kitu ambacho mtu anaweza akaamini hakiwezi kuwa, ila kwangu kisha kuwa.
Kweli.
Kwa hiyo Kwa hili wazo ambalo umeniambia kwamba tutafute labda namna na kitu ambacho tunaweza tukafanya tukajua tatizo ni nini, inaweza ikaja kutuonyesha ni kitu gani ambacho tukifanya.
Basi sawa mjomba, ngoja tuone hili swala tunalimalizaje, na mimi baadaye nitakupa mrejesho inshallah.
Basi shukrani sana anko. Mimi najua mimi na wewe tupo pamoja.
Basi kila la kheri mjomba.
Basi naomba nikakuchukulia hata maji bwana, maana umefika tunaongea hata kunywa hatujanywa chochote bwana.
Ah, usijali mjomba.
Kiukweli ndugu zangu, kuna mambo yapo sawa kabisa kuhusu lile jambo. Hamwezi amini alichoniambia. Eti nyinyi masela zangu ni wachawi.
Ah? Sisi
Ni wachawi kivipi?
yaani sisi wauni, sisi ni wachawi. Haingia akilini. Acha utani mwanangu.
Au umeanza kututukana mchawi?
Live mwanangu. Hamna mwanangu, live.
Yaani sie anatuchukulia sie wachawi. Haiwezekani.
Kivipi yani?
Iko hivi. Imekuwa muda sasa amekuwa akiona nyinyi kwenye ndoto. Pia mkimtokea kwenye maisha yake ya kawaida, na ndio maana kila akiwaona huwa anashtuka. Anashindwa kuelewa ni tatizo likoje.
Yeye anatuita sisi.
Ila kuna haja ya kujua nini tatizo. Vipi, inawezekana kutukutanisha na huyo jamaa yako tukaongea naye?
Hapana, hatuwezi kukutana naye kwa sasa hivi. Inatubidi tuwe sawa kwanza kiakili. Hata yeye mwenyewe hawezi kukaa na sisi kutusikiliza,
Sawa.
wala hawezi kukaa na sisi
Ongea chochote.
kuongea chochote. Inabidi tuwe sawa kiakili.
Sawa mwanangu, wewe fanya mchakato wa kukaa chini kwanza. Uangalie mwafaka ni upi, tujue suluhisho ya hii kitu.
Ni sawa, inawezekana ikawa hivyo, lakini inabidi tushirikiane kwa mimi hapa, wewe na mwenzetu hapa.
Ndio. Ndio.
Kila mmoja akae kwa upande wake, afikie nini tunaweza kumaliza hili jambo.
Sawa. Uko sahihi kwa hiyo unaliongelea. Ngoja tukae chini tuwaze, tujue tunafanya nini, maana sie wauni wote kutuchukulia sisi kwamba ni wachawi, haingia akilini.
Ila sema nini?
Ndio.
Nyinyi ni washikaji zangu, tuko pamoja.
Sasa
Sawa. Nakutegemea sana. Tutazidi kuwasiliana ili tuone tupataje suluhisho.
Basi sawa.
Pamoja sana.
Haina noma mwanangu.
Mambo uko vizuri?
Poa. Eh.
Masomo yanaendelea vizuri eh?
Eh, yanaenda vizuri.
Ah, basi sawa, na Mungu akufanyie wepesi.
Amina.
Vipi afya yako?
Afya yangu ni nzuri.
Inaendelea vizuri kabisa?
Eh.
Vipi maana nimempigia simu dada yako sijampata kwenye simu yake. Sijui sasa kuna shida gani?
Yupo, wakati natoka nimemwacha nyumbani.
Aha. Sasa mimi ni kuombe ukifika mwambie nitafute. Maana nina shida naye kubwa sana.
Sawa, nitamwambia.
Sasa mimi nashukuru na naomba nielekee nifike ofisini mara moja, nahisi fika, naomba usisahau kumwambia.
Sawa.
Samahani sana Shem.
Bila samahani.
Nimekuita kuna jambo moja tu nilitaka nikuulize ili uweze kuniweka sawa.
Jambo gani?
Vipi kuhusu ile story ya Walda?
Una tatizo gani tena mpaka unataka kujua?
Na kikubwa zaidi nataka kujua ni masharti gani ambayo alipewa Walda wakati mnaenda kwa mganga.
Ni kweli alipewa masharti, ila aliambiwa kama akikosea moja ya masharti hayo anaweza kusababishia matatizo.
Unaweza kukumbuka ni matatizo gani ambayo labda mganga aliweza kuyataja kwamba kama Walda akikosea yanaweza yakawa inaweza ikawa tatizo kwa upande wangu?
Kumwambia zaidi ya kusema atakuwa matatizo makubwa sana.
Sawa Shem, mimi ni kushukuru sana, maana ndo kitu ambacho nilitamani kukisikia kutoka kwako. Ombi moja ambalo nataka nikuombe kwamba nikuombe endelee kuwa msiri kwangu, na pale nitakapokuhitaji nitaomba unisaidie, maana hili tatizo limekuwa kubwa kwangu na linaendelea kuwa kubwa.
Usijali shemeji, mimi nipo tu wakati wote, ukinihitaji nitakupa ushirikiano.
Sawa, mimi nashukuru sana na nikushukuru. Kikubwa ambacho naweza nikasema labda endelee kupata tu kinywaji, na unaweza ukaagiza, kwa sababu nimefanya makosa, nimekukaribisha Shem, tukaanza story bila hata kinywaji.
Sijali, mimi niko vizuri.
Basi sawa, hamna shida bwana.
Ah, mkaka.
Naona bwana leo umenitembelea kibaruani bwana.
Vipi hali?
Salama kwema?
Uko vizuri?
Uko vizuri?
Uko poa?
Alhamdulillah.
Naam, vipi hali?
Salama bwana, leta habari maana najua wewe ujio wako huo sio wa bure bwana.
Ah, ni kweli brother, ujio wangu sio wa bure.
Itakuwa kuna lako jambo hapo.
Maana kuna tatizo, ndio maana nimekuja kwako na najua hapa nitapata suluhisho.
Ni kweli. Leta hayo maneno ndugu yangu.
Ni kweli, unakumbuka siku ile tumekutana na jamaa mmoja ulikuwa naye akawa amekimbia.
Ya, nakumbuka.
Na hilo ndo tatizo.
Inakuwaje yani? Kuna shida gani? Hebu niambie.
Ah, yule jamaa bwana, imekuwa zaidi ya mara tatu. Kila nikikutana naye anakuwa na ile hali ya kukimbia, na mwingine anakuwa na wasiwasi na mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka sasa sijajua shida ni nini.
Labda hamkuwahi kukutana sehemu ukamtisha au labda mkagombana, maana unajua bwana, sisi vijana kwenye utafutaji tunakuwa na mambo mengi.
Ah, ni kweli brother, na huwezi amini mpaka leo najiuliza, maana mimi sijawahi kukutana naye kwenye biashara yoyote au sehemu yoyote ya kumfanya awe na wasiwasi kama hivyo. Kwa maana sielewi kwa nini inakuwa hivyo.
Bado mwenyewe najiuliza maswali mengi yani. Sasa najiuliza inakuwa vipi, na huenda hiyo ikawa kweli ni tatizo kubwa sana, kwa sababu mwenyewe ilifikia hatua nikachukua jukumu la kwenda kumfuata, na kama unavyojua yule ni anko wangu.
Sawa.
Alafu kilichokuja kunishtua zaidi yale majibu yake sasa ambayo alinipa baada ya kuniambia kwamba imekuwa mara kadhaa sasa unakutana naye na wale wenzako, yani anawaona ndotoni, lakini kwenye maisha yake halisi, lakini pia kwenye mazingira tatanishi.
Tatanishi?
Yani kwa maana yake ni kwamba anakuwa akikutana na nyie ndotoni, lakini hebu ngoja kwanza nitoe maelekezo kwa kijana ili tusogee pembeni, tusije kumchanganya bana.
Sawa sawa.
Jaribu kuzingatia vipimo, lakini pia kile ambacho utaona kinaenda ndivyo sivyo utanishtua hapa nikuelekeze.
Sawa kaka.
Bwana ndugu yangu, karibu sana hapo. Ndugu yangu bwana, karibu sana
Basi sawa, asante kiongozi.
ili tuweze kuongea vizuri kwa amani. Tukae bwana ili tuweze kuongea vizuri pia kwa amani.
Asante kaka.
Nilikuwa pale bado na kuelekeza kwamba yani hapo tatizo kubwa, yeye alinielezea kwamba anawaona mara kadhaa sana kwenye ndoto na maisha yake ya kila siku, na hilo ndio tatizo ndugu yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia kwamba tunafanyaje.
Basi nikushukuru sana brother, na nikuache na jukumu, ila kuna haja ya kushirikiana.
Bwana usijali, naamini tutatafuta ufumbuzi kwa uwezo wa Mola, na mimi swala tutaliweka sawa.
Sawa kaka, nikutakie mchana mwema.
Usijali bwana.
Haina shida.
Niambie. Maana ulivyoniita nikawa na hamu ya kujua nataka tuzungumze nini.
Ni kweli, maana nishajua kwa nini yule jamaa anakuwaga na ile hali.
Kipi hicho ulichokigundua?
Inasemekana yule jamaa huwa tunamtokea kwenye ndoto, muda mwingine kwenye hali yake ya kawaida.
Hebu niweke sawa. Yaani inawezekanaje hiyo hali?
Maana yake tunamtokea kama mizimu.
Mizimu?
Ndio maana anakuwa na ile hali.
Wewe umeyajuaje haya?
Hiyo nimeyajua kupitia kwa rafiki yake.
Aise. Unajua mimi kuna kitu najiuliza sana. Inawezekanaje wewe kuwa vile?
Yaani mpaka sasa mimi na rafiki yangu tunajiuliza sana. Hatujajua kitu gani tufanye ili kujiondoa kwenye hili tatizo.
Sawa. Sasa hebu niambie mpango wako wewe ni upi ili na mimi nijue naanzia wapi.
Kwa sasa nilikuwa nawaza nimtafute hata watu wake wa karibu ili niweze kuongea nao, huenda naweza nikapata suluhisho la hili.
Sawa. Kuna kitu nimegundua. Mimi nishapata suluhisho. Sasa ngoja niende, afu mimi nitakupigia nitakwambia.
Basi sawa, nakutegemea sana.
Sawa, usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi inshallah.